Kwanza kabisa tunashukuru Mungu kwa kurudi salama katika safari yetu ambayo tuliyokwenda. Ni ziara maalum ya kikazi ya kwenda kufuatilia masuala ya mashirikisho kama tulipofanya katika takwimu zetu zote ambazo tulizofanya kule na tathmini ya masuala ya ziara yetu ya shirikisho. Nashukuru tumefika tayari katika bandari ya Zanzibar, na pia kwa baraka kubwa ambayo tuliokuwa tumeipata hapa tumekuja kufanya mapokezi. Ndugu mrajisi wa Baraza la Sanaa, Sensa ya Filamu na Utamaduni amekuja kutupokea bandarini, pia tunashukuru. Na kubwa ningelipenda kumpa nafasi hii naye aongee machache.
Juma Chumjuma, mrajisi Baraza la Sanaa, Sensa, Filamu na Utamaduni. Kwa furaha kabisa nimelazimika kufika hapa katika bandari ya Zanzibar kuja kuwapokea viongozi wakuu wa vyama mbalimbali vya sanaa Zanzibar, lakini nikitambua kwamba hawa ni wawakilishi wa kamati maalum kutoka Zanzibar, ambayo kamati hii imeundwa na vyama vya Zanzibar, vya sanaa Zanzibar kwa ajili ya kuandaa taratibu, mwelekeo na mambo mengine katika kulisimamia na kuliunda shirikisho la wasanii Zanzibar. Imelazimika kamati hii kwenda Dar es Salaam kwa wenzetu kujifunza na kuona jinsi gani mashirikisho mbalimbali, mashirikisho ya filamu, mashirikisho ya taarab na makundi mengine ambayo yana sura ambayo Zanzibar nako sasa tunataka kuanzisha. Sasa mimi nimefika hapa kuwapokea kwa sababu kwanza na hamu kubwa ya kutaka kujua nini ambacho wamejifunza, lakini nini wameona, nini wamesikia, lakini pia na wao jinsi gani walivyokuwa tayari sasa baada ya kupata wigo, baada ya kuona mifano, baada ya kuona wenzetu walivyopiga hatua, if kwamba wamepiga hatua, na wao walete mwelekeo kwa ajili ya kuanzisha mashirikisho mbalimbali ikiwemo shirikisho la vyama vya sanaa Zanzibar. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba hapa tu nimekuja kuwapokea, lakini upo utaratibu ambao umeandaliwa hapo baadaye wa kukutana, kujichimbia kwa ajili ya kuunda shirikisho la wasanii ama shirikisho la vyama vya sanaa Zanzibar. Kwa hiyo mimi nafurahi sana. Imani yangu wamechoka sana, ni kwa sababu ni ziara ingawa si mbali, lakini ilianza juzi. Jana walikuwa Dar es Salaam katika vikao na taasisi mbalimbali, na leo hii toka asubuhi vile vile walikuwa katika harakati hizo, jioni hii wamerudi, kwa ni wasiwachoshe. Imani yangu kwamba watafika ofisini kesho kwa ajili ya kukaa pamoja nasi kama sehemu ya baraza. Lakini mwisho ni kwamba asanteni sana, hongereni kwa hatua ambayo mmefikia. Nafikiria hivi ndivyo ambavyo wasanii Zanzibar sasa tunatakiwa tuwe kwa ajili ya kuimarisha sanaa zetu. Asante sana.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.